Huyu ndo alinianzisha alifu b t f, akanianzishia babu majaa, akanianzishia risala. Lakini pia mambo yetu, mi naweza kuvunja nazi, msinione hivi, ikibidi navunja na nakuweka chini na kulaza bila wasiwasi wowote. Basi nilianza kupata kwake yeye na marehemu Ustaz Jongo. Karibu, najua ulichonifanyia mimi katika maisha yangu. Watu wengi hawana ihsani. Mimi najua ndoa yangu ya kwanza mahari umelipa wewe. Nikawa naenda kusoma kwa Sheikh Walid bin Al-Hadi na nilimkuta fresh, anatoka Shamsia, anatoka kwa Sheikh Muhammad bin Ayub. Kwa hiyo vitu vinatiririka. Nimeanza kwake nahau, nimeanza kwake mustalahul hadith, nimeanza kwake masomo mengi nimesoma kwa ubwana. Na darasa letu lilikuwa usiku, tunatoka na makina Maalim Salim na wengine wametangulia mbele ya haki. Baada ya Isha tukimaliza darasa la madrasa kwa Sheikh Uwesu, tunakatiza jangwa lile mpaka Magomeni Mapipa, 4:30 5 tunarudi, na kwa miaka mingi. Kwa hiyo chochote nilicho nacho katika maarifa haya ya kisasa, mwamba ni huyo hapa. Amenipa maarifa mengi. Mwenyezi Mungu akuzidishie Sheikh wa mkoa. Watu wengi hawajui kama wewe mwalimu wangu kabisa. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wa Dar es Salaam, ambaye pia ndio imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, lakini ndio mudiri wa Madrasatul Abbasia ambayo inaendelea kufanya kazi kubwa hapa ya kumswalia Mtume. Nitambue uwepo wa rafiki yangu Injinia Matindi ambaye ameniambia amestaafu juzi, lakini mpaka juzi alikuwa ndio mkurugenzi mtendaji mkuu wa shirika la ndege la taifa ATC. Huyu ni my brother kabisa. Mimi nitakwama kila jambo, ndege hata iwe imejaa nini, nikiona wananzingua maofisini nampigia simu Matindi, bwana nimenasa, dakika 0 tu atatolewa mtu mpaka kwenye siti ili mradi nisafiri. Karibu sana kakaangu, rafiki yangu, ndugu yangu, my brother Hamud Abu Juma, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana kakaangu. Lakini natambua familia yangu ipo hapa, mzee Manara na babangu na mama yupo hapa, lakini kuna viongozi wa chama cha maalbino Tanzania. Nimemwona pia babangu King Kibaden Abdallah Mputa, sahiba wake baba, madarueshi wenzangu, wageni waalikwa, wale ambao kwa namna moja au nyingine sijawataja, msione kama nimewadharau, tutawataja baadaye wakati tukimaliza au tukikaribia kumaliza. Familia yangu ipo hapa ikiongozwa na mama yangu, dada zangu, watoto wangu, wakwe zangu, shemeji zangu na wengi. Lakini kwa sababu hili jambo linamhusu mimi na mke wangu, basi ningependa naye tutambue uwepo wake. Lakini natarajia muda si mrefu tutampata mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Yeye ndio atakayekuja kuwa mgeni rasmi. Wameniambia saa 8 kasoro 10 mpaka kamili watakuwa eneo hili, na kwa sababu ya itifaki za kidini atakaa pale na wife pamoja na kina mama. Lakini kama nitapata idhini, na bila shaka nitapata, atawasalimia sababu ni kiongozi mkubwa. Tumemwalika dada yetu atakuja hapa, lakini na kuna viongozi wengine atakaoambatana nao. Hafla yetu ni fupi. Mara baada ya kufika mgeni rasmi, tutatoa nasaha kutoka kwa mashehe, wao wenyewe watajichagua nani aseme.
Lakini baadaye, baada ya mgeni rasmi kufika, kutakuwa na matukio machache yatakayozungumzwa na ma-MC wetu, ili alau saa 8:30 tuanze kula, na baadaye matukio mengine ya kijamii yaendelee, tupate kuwaruhusu mashehe. Hasa sina la kusema kwa hivi sasa, lakini niwakaribishe sana. Tumefanya hivi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tulikwenda kuwatembelea ndugu zangu wenye albinism, tukafanya charity na tulimwalika naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko na Mheshimiwa naibu spika na viongozi wengine wa serikali, na tukatembelea wodi au hospitali ya Ocean Road, hususan kwa wale ambao wameathirika na kansa, na kutoa chochote tulichojaliwa. Lakini pia tumefanya hivyo kwa wenzangu wenye ualbino. Hatukufanya kwa sababu mimi nina uwezo sana. Mimi ni muomba Mungu kama nyie, lakini nina marafiki, nina jamaa, nina familia ambao nikiwaambia jambo wananiunga mkono na mimi najalizia. Tuseme Wazaramo, kiwaambia nataka hiki, kiwaambia nataka hiki, kiwaambia nataka hiki. Najua baada ya jana ile shekhe mizinga imekuwa mingi kwelikweli. Msiache, ndio uradi wetu, lakini si kwa maana ya mimi ni tajiri. Mimi ni mtu wa kawaida mwenye kipato cha kawaida, lakini napenda kushiriki katika majambo ya watu. Napenda sana kushiriki katika majambo ya watu kwa kile kidogo ulichopewa, na kutumia fursa za umaarufu tulizonazo kumobilize baadhi ya mambo ili jamii yetu walau kwa uchache nayo ione faida ya wewe kuitwa Haji Manara. Kwa hiyo tulifanya jana kwa kadri tulivyojaliwa. Leo hapa ni mpunga. Nimeandaa mimi na mke wangu mpunga wa kutosha utakaoambatana na vikorombwezo tofauti tofauti. Sheikh Abbasi na biriani nimeagiza mangamia jike madike, mangamia madike 16 kutoka Khartoum, Sudan. Sijaleta kutoka Arusha, nimewaleta kutoka Khartoum, Sudan. Na nina samaki mfalme wa masamaki, mnaita kingfish, lakini samaki mfalme anayeliwa na watu wa pwani namba 1 ni ndoaro. Nimeleta ndoaro hapa. We najua hauli nyama, kwa hiyo niliwafikiria na nini, ndoaro wa maana kabisa. Nimemtoa Kwale, kavuliwa kutoka Kwale kwa marehemu Ustadh Adam. Kwa hiyo mambo hapa atakuwa mazuri inshallah. Baada ya kuja mgeni rasmi kutakuwa na matukio machache. Tunasherehekea, tunafurahi. Mimi nimetimiza miaka 50, sihaba sihaba miaka 50. Sheikh Abbas sasa hivi anakaribia 52. Yeye 73, mimi 75. Tunajuana sisi. Maalim Salim 72. Tunajuana wote, tuliokuwa pamoja. Tumecheza wote. Wenzangu hawa wakachagua njia iliyonyooka, mimi bado napambana, lakini nitarudi katika walio. Tapambana tu inshallah, itakuwa inshallah, lakini si haba. Tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi, nashiriki katika mambo yenu, lakini wapongeze sana vijana wa madaris na ndugu zangu watoto mayatima. Hawa ni watoto mayatima wa kituo hiki kwa Mikocheni, tunashirikiana nacho na Saidat Fatima katika mambo mbalimbali, lakini mimi hupenda kuwashirikisha katika mambo yangu mengi. Wanakuja wanatuunga mkono, wanatufanyia dua. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Na nyie wenzangu madarueshi, najua kuna wengine hawajui hapa. Injinia Matindi, mimi kazi yangu ya kwanza ni ya kupiga dufu. Hii ndio kazi yangu. Hizi nyingine ni katika kutafuta riziki tu. Lakini kazi mama niliyokuwa nayo, niliyozaliwa nayo, Ninayotakiwa nife nayo ni ile. Hizi nyingine unaliperasa huku kwa sababu lazima upate riski, mara unatokea Simba, mara uko Yanga, sio kwa sababu napenda. Mi kazi ninayoipenda zaidi ni ile pale, ndio kazi yangu hasa. Yaani ukinipasua moyoni, ile ndio kazi yangu. Mingine ni katika matayasa, tafuta riski. Kwa hiyo wale ndio wenzangu, ndio nilokuwa nao, ndio niloishi nao, ni wazishi wangu wale, na msiwazuie kwa sababu ya umaarufu wangu. Nikifa wale na watu wa tarika kina Bwamze ndio watakayekuwa wanatoa amri, tunapeleka saa ngapi tu. Sitaki kusikia protocol ya mtu yote zaidi ya hawa. Hawa ndio ndugu zangu mimi wa kwanza. Hawanijui kama Haji Manara. Wale wote wananiita kwa jina la Haji Sande, ndio jina nilokuwa nalo mtaani. Kwa hiyo wale ndio wenzangu mie, wale Sheikh Mneki, wewe unafahamu. Wale ndio wenzangu, madaruishi wenzangu nilokuwa nao, niloishi nao kwa miaka dahari. Ndio maana nawapa kipaumbele sana. Haijalishi wewe maarufu kiasi gani, una nini, lakini lazima ukumbuke wenzio. Na mimi nina uradi, nakaa mbali Ukumbezi, lakini kila Jumapili lazima niende kwetu Kariakoo nilipokulia. Kila Jumapili nikakae na wenzangu, nijue kuna changamoto gani, tusaidiane, tupige porojo, tukumbushane ya zamani. Kwa wale ndio wenzangu wakiongozwa pale na Jabali kabisa Maalim Salum. Maalim Salum ana kilo 450. Kwa hiyo leo nimekutayarishia ndoo yako ya ubwabwa, la shaka fi. Lakini ningependa kwa umuhimu mkubwa niwatambue baba zangu kina Abu Mbange na mdogo wake Juma. Maalim Abubakar Mbange hajanisomesha kwa maana ya alifata, lakini kuna maarifa makubwa sana nimeyapata kwake, hususan ya mambo haya ya aswati na naghmati. Vijana nawahusia kitu kimoja. Hazina ya mambo haya ya miaka zaidi ya 40 au kabla sisi hatujazaliwa 50 iko pale kwa Mwalimu Abu. Msisite kwenda kuchukua. Yule ndo alonifundisha bayatu kitu kikomo chake hiki, rasti kikomo chake hiki, Wadi Aswafi, Halim Hafiz na waimbaji wote wakubwa nimeanza kuwasikia nyumbani kwake wote. Mimi mshabiki mkubwa wa Bi Rukia Ramadhani. Baba yangu alimuoa ndugu yake, lakini nilikuwa simuelewi, najua tu anaimba imba basi. Baada ya kwenda pale ndio nikaanza kujua nani Rukia Ramadhani. Ustadh Alhadi, Mwenyezi Mungu amrahamu, baba yake Mwamba. Unajua Ustadh Alhadi ana ile Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo kumuelewa yule inahitaji uwe na maarifa makubwa. Ilinichukua muda, nikasema du, mbona nimechelewa kumjua. Baadaye baada ya kunisikilizisha na kunielewesha, nipata maarifa makubwa, nimesoma elimu kubwa. Lakini ukiacha elimu hii, nimejifunza vitu vingi maisha, nimejifunza changamoto na mtu miongoni mwa watu, kila mwanadamu ana mapungufu yake. Miongoni mwa watu niliopata kuishi nao wakarimu kwenye mji huu wa Dar es Salaam, yule ni miongoni mwao. Ametumia pesa zake nyingi kustawisha na kuhuisha maulidi ya Mtume. Kubalini, kataeni. Maulidi hii mnaofanya sisi ya kisasa, mnaweka mpaka mamaiki, mnaweka mnavaa zile ni zote kaanzisha yule mwamba, wote wengine mnaiga. Sasa mtu aliyeasisi na kuzifanya maulidi za Mtume zisomwe kisasa. Sisi enzi yetu maulidi tulikuwa tunasoma mpela mpela. Kwanza dufu zilikuwa tatu, anapiga Shabani Katoto, marehemu Shabani Guru, Sharifu anachukua mchanganyo mwenyewe anajiibia. Huyu akaleta system. Akaleta system, akanunua madufu ya kisasa kutoka India, kutoka Dubai. Ametupeleka umra wakati wake na neema za Mwenyezi Mungu. Basi tuendelee kumpa heshima. Tuendelee kutusisubiri afe. Tutaanza na swaha nyingi. Msifieni binadamu wenzenu aliyefanya mema akiwa hai, mnampa nguvu na mnamuongezea rehma. Sawa ndugu zangu, hii kwenu nyinyi watu wa madaris. Nasikia sikia, ndio maana nimwambia, nasikia yule ni mwamba, ndio maana jina lake sisi hatumwiti Sheikh Abbas. Wewe unamuita jina gani? Mwamba. Tunamuita Mwamba.
Challenges zake, mapungufu yake, kila binadamu, nani aliyokamilika? Alkamalu lillah. Wote hapa tuna challenge za kila aina, na turidhiane kusameheana tunapoteleza, tusiweke vinyongo. Kusameheana ndio inatufungulia sisi njia. Mwalimu Abu, nimetambua uwepo wako bwana, na nimekupa heshima yako. Wewe ni kiongozi wangu, wewe ni khalifa wangu, na utabaki hivyo umri wako wote au umri wangu wote mpaka mimi nitakapotangulia au wewe mbele ya haki. Heshima yako kwangu haitaondoka kwa sababu yoyote. Najua ulichonifanyia mimi katika maisha yangu. Watu wengi hawana ihsani. Mimi najua ndoa yangu ya kwanza mahari umelipa wewe. Kitanda cha mwanzo nilicholalia, kwa maana achana na kile cha Bigile, kitanda godoro ni, sasa lazima nikupe heshima. Mimi najua thamani yako, najua. Kwa hiyo nakupa heshima hii. Na akiniambia azungumze, basi tuzungumze. Nilikuwa nafanya bashraf ya ukaribisho. Sheikh Ali, karibu sana mwamba. Kidume hiki jamani, sikione hivi, huyu mtu katika watu lina mavitu kichwani hili. Ustadh Walidi, hey, ana vitu kichwani huyu. Sasa sie tulomfaidi, anafundisha wakati ule. Nakumbuka Ustadh Walidi, Mwenyezi Mungu aendelee kubariki, unatufundisha, ilikuwa somo linaitwa tarbia. Mwalimu Salum, nakumbuka tarbia, malezi. Malezi. Kwanza neno lenyewe tarbia nimeanza kulisikia kwako. Lile somo mimi ndio dira yangu inaniongoza hivi. Mwamba sana wewe, una vitu kichwani watu hawajui. Ya sasa huyu mfikirie Sheikh Mohamed Ayubu alikuwaje? Mfikirie Sheikh Mohamed Bakari alikuwaje? Mfikirie Sheikh Amran Kilemile alikuwaje? Hawa ndo walimu wake. Ni mwamba sana huyu, mtumieni, msiache. Msimchukulie poa kwa sababu bado wakati mwingine anaonekana kama kijana. Ni mwanachuoni katika wanachuoni waliopo hivi sasa Dar es Salaam. Kabisa kabisa ni mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa mji huu na wenye kujua. Ana fasaha ya kuongea, amejawa na maarifa makubwa, alafu ni shekhe wa kisasa. Ile mashekhe wa kizamani wanatembea na korosho, mara wanachukua sijui bagi hii, wanachukua bagia, siku hizi hakuna. Shekhe wa kisasa ana bunduki, ana hela na kila kitu, hana njaa, apigi mizinga, shekhe wa kileo. Mashekhe wa kizamani maana ukimuona tunajua hapa mzinga huyo husiki na mambo haya. Keshavuka alhamdulillah. Basi pacha nini? Sheikh Abbas, hawa unaona hawa mapacha wa Mtume. Hawa hafla yangu yoyote nishatoa maelekezo, Mudi nimwambia na wenzangu al hawa ndio ma MC wangu hawa. Hawa siwaachi, watu wananipenda sijapata kushuhudia. Watu wakikupenda, Sheikh Wesu karibu. Tamzungumza mwalimu wangu kidogo. Hawa kwa hiyo watu wangu mapacha, shukran sana. Anaingia ni mwalimu wangu. Anaingia ni mwalimu wangu Sheikh Uwais bin Kibosha bin Mzee. Huyu ndo alinianzisha alifu B T F, akanianzishia babu majaa, akanianzishia risala, akanianzishia mabadi fiqhia, akanianzishia kuhifadhi Qur'ani, mwalimu wangu. Lakini pia mambo yetu, mimi naweza kuvunja nazi, msinione hivi. Ikibidi navunja na nakuweka chini na kulaza bila wasiwasi wowote. Basi nilianza kupata kwake yeye na marehemu Ustaz Jongo. Karibu sana Sheikh Uwais. Sinchezee mimi. Badiria napiga nzima nzima. Shelila al-Badr nimeihifadhi ile. Wewe lete mchezo nikulaze chini. Lakini tambue kuwepo kwa kakaangu wale mayai.